Kwingineko, Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa usambazaji wa mitaji wa kuanzisha biashara maarufu kama Nyota katika kaunti ya Nyeri, mpango unaolenga kuwawezesha vijana kwa mitaji, ujuzi wa kibiashara na ushauri wa kitaalum. Mpango huu pia unakusudia kuchochea ubunifu, kupunguza ukosefu wa ajira nchini na kuimarisha uchumi wa mitaa kwa kuweka vijana mstari wa mbele katika maendeleo ya kiuchumi ya taifa. Edna Nerea na kina cha taarifa hii.
Pia nikapea mtu mwingine opportunity.
Pigie Nelias makofi jameni. Thank you very much, Nelias. You can start.
Katika kaunti ya Nyeri, biashara za vijana zilipata nafasi kuu wakati Rais William Ruto alipozindua usambazaji wa mtaji wa kuanzisha biashara almaarufu Nyota. Mpango huu unasaidia vijana kupata fedha na kuimarisha ujasiriamali.
Hii maneno umeanza, umepata leo, unataka kufanyia nini?
Rais William Ruto alisema kuwa mpango wa mtaji wa kuanzisha biashara wa Nyota unalenga kuweka vijana mstari wa mbele katika mustakabali wa uchumi wa Kenya. Aliwahimiza vijana kuanzisha biashara na kuendeleza ubunifu wa kubadilisha taifa.
Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years?
Ruto alisisitiza kuwa ubunifu unaotungwa na vijana ndio ufunguo wa mustakabali wa uchumi wa Kenya. Aliwahimiza vijana kuchukua fursa katika biashara na teknolojia, akisisitiza ahadi za serikali ya kuunda ajira na kuendeleza ukuaji endelevu nchini kote.
Tumesema kama serikali hatuwezi kungojea ya kwamba itatokea tu nafasi ya kazi. Lazima tuwe na mpango. We must have a plan. And for the first time, I can confirm that the government of Kenya has a plan on how young people are going to access jobs.
Naibu Rais Kithure Kindiki alisisitiza kuwa mtaji wa kuanzisha biashara almaarufu Nyota ni hatua muhimu kwa biashara zinazotungwa na vijana. Aliwahimiza vijana wanaopokea msaada kudumisha nidhamu ya kifedha, kutumia fedha hizo kwa busara na kugeuza msaada huo kuwa biashara endelevu zinazounda ajira na fursa za kiuchumi za ndani.
Sio ati huu ndio mwisho wa support ya serikali kwa hii maneno. We just want you to get started going forward. Through the leadership of the president, the government will look for other ways of taking you to the next level. This is just the first step towards your own empowerment.
Kiongozi wa wengi bungeni na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alielezea mtaji huo wa Nyota kama chombo muhimu cha kuwawezesha vijana. Aliwahimiza vijana wa biashara kudumisha nidhamu ya kifedha, kuwekea akiba sehemu ya fedha na kuzirudisha katika biashara ili kukuza biashara endelevu.
I am grateful, Your Excellency, that we are not here for any political activity, but we are here to empower our youth to become the next generation of business leaders, industrialists, and the captains of industry that will drive our economy to a first world nation in the near future, Your Excellency. Hawa vijana ndio tegemeo letu kama nchi.
Msaada wa Nyota unaimarisha biashara zinazotungwa na vijana, ukichochea ubunifu na kuanzisha biashara, huku ikichangia ukuaji wa uchumi wa mitaa na maendeleo ya kitaifa.
All I require for life, God has given me.
Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.
Shukrani sana Nene.